Zaburi ya 137. Sema hivi, kando ya mito ya Babeli. Nasema Biblia inasema hivi. Nasoma. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Zayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Zayuni. Tuimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Ee Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau. Ulimi wangu na ugandamane katika kaakaa la kinywa changu, nisipokumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. Turudi kidogo katika hiyo Zaburi 126. Nikatoa msingi kidogo alafu tutasonga. Zaburi 126. Sema hivi, Bwana alipowarejeza mateka wa Zayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo vinywa vyetu vilipojawa na kicheko na ulimi wetu kwa kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. E Bwana, warejeshe watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Sema amen. Basi sijui kama huku kwenu watu wanashukanga. Mnashukanganga? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ukiniona nikitembea na swag, usiulize maswali mengi. Miaka michache nilikuwa na accident na nikawekwa vyuma, lakini Bwana amenisaidia. Sema amen. Unajua ukienda katika kanisa mpya watu kwanza hukurate. Yaani wanakuweka kwa mizani, wanakupima pima, ni mweupe sana ndio. Ni mrefu, ni kweli. Ni Mkikuyu lakini hazungumzi kama Mkikuyu kabisa. Na natembea na maringo na swag niko nayo. Mimi na Yakobo tuko hivi. Yakobo alipambana na malaika akavunjwa mfupa huu wa kiunoni. Kwa hivyo alikuwa anatembea hivyo anatembea. Kwa hivyo mimi nikifika heaven tutakuwa naye hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mchana wa leo nataka nizungumze habari za umateka umeisha. Kama unaandika andika. Kija church, umekuja shule ya Mungu. Unakuja na textbook ni Bible. Unakuja na exercise book ni notebook na kalamu, alafu unakuja na school fees. Tuko pamoja? Mwambie jirani yako umateka umeisha. Mwambie umateka hautaisha, lakini umateka umeisha. Maana Mungu wetu ni Mungu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi maandiko yanazungumza habari za Yuda. Yuda, Mungu akasema na Yuda katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 10. Najua sote tunapenda mstari wa 11. Wa 11 inasema, nayajua mawazo niliyo nayo juu yenu. Lakini kabla tufike hapo, Maandiko yanasema katika mstari wa 10, Yuda watachukuliwa mateka kwa miaka 70. Na baada ya miaka 70 kuisha, Mungu akasema atawatoa. Na ninaomba Mungu atusaidie tununue zile screen, ndio nikiquote scripture unaona ni ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mama yangu ako na miaka 85. Hakusoma lakini anapenda Biblia mpaka anaandikaga yake. Anasema kikulacho kinguoni mwako. Na iko kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 14. Sasa ni vizuri tuwe na screen, ndio mhubiri akiquote scripture unaangalia kama inasema hivyo. Usikuwe kama mami. Tunamwambia hakuna maandiko kama hiyo. Anasema angalieni, inawezekana iko. Kikukulacho kinguoni mwako. Basi Yuda wakakaa umatekani kwa miaka pepo mchafu. Kwa miaka 70. Na baada ya miaka 70 Mungu akawatoa umatekani. Akamwambia nitawatoa kwa sababu hakuna umateka usio na expiry date. Hakuna. Na baada ya miaka 70 Mungu akawatoa. Na maandiko yanasema kwamba hapo ndipo aliwaambia, nayajua mawazo niliyo nayo juu yenu, asema Bwana, mawazo ya kuwapatia siku za usoni zilizo bora. Kwa hivyo Mungu anakutoa umatekani leo, maana siku za umateka zimeisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na maandiko yanasema kwamba Yuda walipotekwa umateka wakajipata kando kando ya mito ya Babeli, wameketi, wamevunjika mioyo, maana umatekani hakuna furaha. Umateka hakuna furaha. Maandiko yanasema kwamba wakachukua vinubi vyao ama vyombo vya muziki wakavitundika katika miti, wakavunjika moyo, wakalia walipokumbuka Zayuni. Kama vile leo wewe umebaki na sweet memories. Ukikumbuka kabla ya corona ulikuwa na biashara yako nzuri, haukuwa na madeni, ulikuwa na job, marriage yako ilikuwa inafanya vizuri, watoto wako walikuwa wako sawa. Umebaki na sweet memories, kumbukumbu nzuri kama wale wana wa Yuda. Na maandiko yanasema waliowateka umateka wakataka wawaimbie nyimbo za Zayuni, wakasema tuimbieni nyimbo za Zayuni. Na wao wakasemezana wakauliza, tutaimbaje nyimbo za Zayuni tukiwa katika nchi ya ugeni? Lakini waliowateka umateka hawakujua walichokuwa wakiitisha, walichokuwa wakidai kwa watu wa Israeli. Maana maandiko yanasemaje? Wakati sifa zinaenda juu, utukufu wa Mungu unashuka, na utukufu ukishuka, chochote chaweza kutendeka, chochote kinawezekana. Kwa hivyo maadui wakauliza kisicho cha sawa, maana sifa ni silaha katika mikono ya muamini. Na maandiko yanasema kwamba naye Mungu akageuza umateka wao. Na Biblia inasemaje? Wakawa kama waotao ndoto. Umateka ni kitu gani? Umateka is a, or captivity is a state of mind. Umateka ni hali ya mawazo na nia. Umateka ni nia. Kwa nini? Wakorintho wa pili 10 mstari wa 5 nasemaje? Tukiangusha ngome ambazo zinajiinua kinyume na mapenzi ya Mungu na kutiisha nia zetu ama kuteka nyara kila wazo. Kwa hivyo umateka is a state of mind. Captivity is a state of mind.
Na Waefeso 4:5 4:8 inasemaje? Inasema alipopaa mbinguni Yesu aliteka umateka, kisha akatoa vipawa kwa wanadamu. Kwa hivyo umateka uko katika nia yako. Haya, Mithali 23 mstari wa 7 inasemaje? Afikiriavyo mtu, ajiwazavyo mtu, hivyo ndivyo alivyo. You are the product of your thoughts. Ukifikiria ni wa kushindwa, tukikuangalia tunaona kushindwa. Ukijisikiria haufai, hata tukuona unafaa, tutakuwa tunaona haufai. You are the product of your thoughts. Umateka. Kuzubani umateka. Wacha nishuke huku. Kuzubani nini? Hey, wewe unasikiaga habari zilikuwa zimeganda. Ni umateka. Wewe ripoti unazipataga za last 2 months. Ni umateka. Ufala ni situongee hii mambo waziwazi. Shukuru nilikuwa ni wiki ya wamama, niko na uhuru wa kuongea. Wa baba, Bwana Yesu asifiwe. Tupo. Asante. Umateka ni hali ya akili. Hakuna uwete ulio mbaya kama uwete wa mawazo, wa akili. Wakati mmoja mwimbaji mashuhuri anayeitwa Mary Atieno alihojiwa na KTN, mume wake alihojiwa akaulizwa, unaonaga nini ama ni nini ulichokiona ndio muoe huyu mwanamke ambaye haoni? Huyo mume wake Pastor Omile akasema, niliona maono. Maana unaweza kuwa na haya macho na huonangi. Si hata yeye Mary Atieno ako na macho, alinakaga hivi, lakini haoni. Maana hatuonagi na hii macho ya nje, kuna macho ya ndani. Na mtu asiye na maono ni bure kabisa. Kwa hivyo hata kutoona ni umateka. Mami, lazima uone kupita hela za mumeo, maana aweza poteza job na huwezi jinyonga na uko na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Umateka ni kitu mbaya, maana hauwezi kusema arise and shine if you are still a captive. Hauwezi kusema nitainuka niangaze kama bado wewe ni mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimekuja nikwambia mchana wa leo, umateka wako umefika mwisho. Mungu ataenda kukuinua. Mungu ataenda kukuheshimisha. Waliokucheka watacheka na wewe katika jina la Yesu. Wamama kupika chakula mbaya ni umateka. Wako wapi watu wa nyumba? Adonyoba. Dhufu ni umateka. Yaani sijai kuelewa kabisa kwa nini chakula watu wa nyumba iko na dhufu. Yaani mzee anaogeleaga, anaogelea kwa sukuma wiki iko na dhufu na River Jordan mpaka anajipata ng'ambo ile nyingine. Ni umateka. Kuna classes za Google za kujifundisha kupika. Kuna machakula siwezi kula. Unafanya mzee anakuvumiliaga tu. Mpaka akiota na anataka akiswim. Kutojua kupika ni umateka. Kuna vitabu, kuna Mr. Google, kuna wamama unaweza keti na wao wakufundishe jinsi ya kupika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutojua kuvaa ni umateka. Yaani unavaa tu funike uchi ni umateka.
Lakini nitawaachieni Roho Mtakatifu atakayewafundisha mambo yote, including kuvaa. Unajua kuna ufala mwingi sana kanisani. People will address you the way you dress. Watu watakueleza ama watakutambua na vile umevaa. Leo hii kama ningekuja na kampaka hapa, mngesema leo tumeletewa malaya kanisani. Si ni kweli? Si ni kweli wa baba? Hey. Na unajua tulipokuwa tukikua, mimi niliokoka nilikuwa na miaka 9. Na sikujawahi backslide na sina mpango wa kubackslide. Na nimehubiri injili miaka yote. Nimehubiri primary, nikahubiri secondary, nikahubiri college, ninaendelea kuhubiri. Basi tulipokuwa tukiokoka, mimi sijakuja kuhubiria, tumekuja kuongea. Za kuhubiri itakuja. Maana nimechukuliwa hivi. Sawa? Tulipokuwa tunaenda uinjilisti, napata ndugu amefungia suruali hapa. Sikujua kulikuwa kunaendeleaje. Hapa juu ya kifua. Suruali ni ya blue. Trouser ni ya blue. Mshipi ni ya yellow. Shati ni ya purple. Na tai ni ya green. Na ni nyembamba kama ulimi wa ng'ombe. Anasema the Bible says. Watu wanaangalia sema the Bible says. It doesn't say like this. Kwa hivyo tulivaa kufunika uchi, lakini sio katika hichi kizazi. Kutojua kuvaa ni umateka. Kuchanganya marangi ya kuvaa pia ni umateka. Kuna rangi ya bluu ingia rangi na ingine. Mateka wa hapa. Wewe mfanyi biashara. Kama unataka kuwa mtu mkuu katika biashara, shikana na watu wao wamefanya biashara wako juu yako. Ndio wakuonyeshe mbinu na kupatia akili ya kutengeneza pesa. Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema kwamba ni Mungu atupae nguvu za kufanya utajiri. Umasikini ni umateka. Mhubiri 10:19 inasemaje? Inasema kwamba pesa hujibu mambo yote. Umekaa hapa juu ya pesa, sio Roho Mtakatifu peke yake. Hiyo kitu umekalia ni hela. Ukweli si ukweli? Hii umateka wa kufikiria, mimi sitoi kanisani, natajirisha mapasta wanaendesha magari makubwa makubwa, ni umateka. Hakuna baraka ulio nayo. Tukimaliza church, utoke pale nje uombe pesa za matatu za kurudi home. There is no glory in poverty. Hakuna utukufu wakati huwezi lipia watoto wako school fees. Na ukija church unaongea na nini? Umasikini ni umateka. Ni umateka kushinda kanisani ukiomba ufanyaji job. Tuseme nisiseme? Nimekuwa full time, this is my 26th year in pastor. So ninajua kile ninachosema. Umateka umejaa kanisani ndi. Ni sawa tu hata msiponiita tena I'm okay. Kitakwambia ukweli, ubadilike, upone. Hey. Ni umateka kushinda kanisani unaomba, utaki kuchapa job. Mami ni umateka. Wewe kungojea hela tu za mumeo. Toka nje, fulia watu manguo. Hakuna pesa itajiandika, na hii pesa ni ya kufua manguo. Pesa yote ni ya Kenya, ni ya Kenya. Ni umateka kuwa na umaskini. Yesu anasema kwamba the anointing of God is upon me. He has anointed me to preach the good news to the poor. Si kwa matajiri, matajiri achana na wao. Na hata kuna matajiri hakuna pesa mingi. Trump bado anataka kuwa president wa America, yaani bilionea. Kwa hivyo hakuna pesa mingi. Ni umateka. Umaskini ni umateka. Na kuna nyimbo tunaimbaga bila ufunuo. Mali ya hapa sikutaka.
Ukiwa na kitu na heshimu wangu. Si hapo si mbagi. Na sio kiburi, ni kujielewa. Hey, Maria, na sasa unafunga macho na unamwaga mate na machozi. Sikutaka ili na tukitoka pale unatuomba fea. Ni umateka. Sema mali hapa ninataka ili niheshimiwe na niheshimishe Yesu, maana kanisa limedharauliwa vya kutosha. Kwa hivyo nyimbo zingine tunaimba kwa sababu bado tuko umatekani, kama hiyo stanza. Hiyo ingine kwingine ni kuzuri, lakini hapo siimbagi. Alafu na tunaedit tu. Alafu tunaifanya ndio mazishi na tunalia. Naya atinayani kutema shaka sawa sawa. Hakuna Yesu hako sawa sawa na mashaka. Anasema ukiamini ishara hizi na miujiza, Marko 16:17, zitaandamana na wote waaminio. Na wewe unataka kusema ni sawa sawa katika mashaka. Sio sawa, ni umateka. Mungu akikumalizia umateka, hata vile unatembea kunabadilika. Hey, hautembei kama suspect. Wa, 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 wa. Hata polisi wakipita, makarao wakipita wanakushika tu because of the way you are walking. Wadada walio katika umateka wanajua ya kuambia mchungaji na ambao si ya kuambia mchungaji. Huwezi kwenda kuambia mchungaji, basi unajua sija nini kwa sababu ya nini. Huwezi, wewe uko katika umateka mchafu. Unapata hekima ukitoka umatekani. Unajua la kusema na ambalo sio la kusema. Wamama walio katika umateka wanaongea mabwana zao nje na wanaongea ovyo, wanaambia mume wake, sikuwa kama baba nani, baba Jose. Oh, uko katika umateka mama. You cannot compare your husband with another man. Umemdharau sana, uko umatekani wa upumbavu. Ambia jirani yako leo ni siku ya kutoka umatekani. Kutojua kukula ni umateka. Kutojua kukula na kisu na uma ni ufala na ni umateka. Yaani kukula mwa, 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 kama kwaya ya Rais Moi ni umateka. Ambia jirani yako leo tunatoka umatekani. Na tutaenda kufanya practice nyumbani. Tutaenda, hakuna mtu hapa hawezi kuafford mayai mawili. Kama una serviette, kata tissue. Kuja hivi na uwekelee hapo kwa meza. Kama una juice ama soda, weka glasi ya maji na toothpick. Chukua kisu na uma. Hakuna mtu atakuwa na kuona. Na usikate kana kwamba unaandika signature, unang'ang'ana. Kwa sababu unajua kwa nini nawaambia haya? Mungu akimaliza umateka wako, utajipata mahali haungaingia, unaingia, unakula na wakubwa. Lazima nikupange na mapema. Umateka ukiisha, hata marafiki wanabadilika. Hey, hata kule unaenda kula lunch kunabadilika. Unaacha kupiga kagunia, huwa unaingia. Sema nikatakatie mandazi mawili, chafua.
Na unaacha kusoma menu kama Mwarabu. Waarabu wanzia huko mwisho wanamalizia mbele. Unasoma menu, huangaliagi hata nini unauziwa, kama ni motura ya paka, wewe unaangaliaga bei. Maana uko matekani, unasoma menu kuanzia bei, unamalizia kwa chakula. Nakuja hivi, 30 bob, 30 bob, 30 bob, hii ni umateka. Ndio jirani yako, tunatoka umatekani leo. Tunatoka katika umateka. Toka umateka, unakula safi. Si lazima ukule nyama, unaweza kula mamboga. Kama Danieli na Meshach na walikula mboga, walisema tutaki manyama manyama za mfalme asiye na akili. Tunataka tule mamboga na ugali wa mtama kama wa Kisii wa Nyambari Chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani yako tunatoka umatekani. Hey, nimekuambia umateka ni hapa. As a man thinketh, so is he. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchoyo ni umateka. Watu wachoyo ni wachoyo na wao wenyewe. Yaani kama wewe hauwezi kujipeleka out. Nimesema kama huwezi kujinunulia baba, hauwezi kujinunulia uingie mahali kwa hoteli uitishe chakula ya 700. Na soda baridi ya Coke. Yaani uko na miaka 47 na hujajipeleka out, uko na shida. Na hiyo shida ni umateka. Ndio sababu kununulia mtu chai ya 50 bob na mandazi ya 40 bob unaona kama utafilisika. Wewe uko matekani. Peleka mama out. Wacha umateka, peleka mama out. Bwana Yesu asifiwe sana. Peleka yeye, mwambie mami leo nakupeleka out, mupitishie pale Toi Market, mwambie hapa hata hapo Mojiro mpeleke, mwambie hii inaitwa biriganya. Na biriganya ni mboga. Kama huwezi kujitreat, basi ukipeleka ukinunua mtu soda ya 50 bob unaona kama yani wewe umefilisika. Uchoyo ni umateka kabisa. Mami, toka umasekani wa kungojea upelekwe out, jipeleke. Nenda mahali ukae ukule viazi zinaitwa chips, na kumbe chips ni viazi. Alafu uone ile kuku ya somersault. Alafu utoke na toothpick ukisema jina la Bwana libarikiwe. Mateka ni hapa. Kuongea watu ni umateka. Great people discuss ideas. Watu walio katika umateka wanaongea mambo za watu. Na zako zimekushinda kabisa. Wewe ndio unajuaga ni nani ako na mimba kanisani na ni ya ndugu gani. Koma! Koma kabisa. Toka umatekani wa mdomo mrefu. Ni umateka kuongea juu ya mchungaji wako na mke wake. Ni umateka. Maana unawaongea, unakuja unakaa chini ya mafuta yao, inawaka against you. Mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuna agree kama hujui kula na uma na kisu, tutaenda kufanya practice nyumbani. Wakati Mungu alimaliza umateka wangu, nilijipata nahubiri State House ya Burundi. Ilibidi nijipange, nijue what is what, kwa sababu nilihubiri alafu tukaenda dinner na the first lady. Kile Ambazo sijui, nilikuwa nasema pass. Si lazima kule kila kitu umepewa, chagua. Tunajua hii ni maharage. Twanga maharage. Huko na mpango wake na aina yake. Sio kala chura cha hivi. Kaangalia nikaangalia. Na huwezi kushindwa kusema yes na no na please na thank you hata kama hukusoma. Yaani Mungu umateka ukiisha, Mungu anaanza kukupanga na viwango. Unaingia mahali ambapo haungeingia awali. Una shake hands na watu ambao haungesalimia awali. Unaketi na vigogo vya mji. Unaketi na wakuu wa serikali. Kama hujui historia inaongewa, unanyamaza. Unajua hakuna watu wenye aibu ndogo ndogo kama watu walio kanisani. Siku moja tulienda mahali tukawekewa buffet. Ninafunga tu. Nimeambiwa nimalize saa 8:30. Nikaona jameni wapendwa, mtu anaweka tosti 3 kwa sahani ama 4, anaekelea mayai juu, anaekelea melon juu, anaekelea Weetabix juu, anamwagia supu na anamwagia juice. Naogopa sana. Na kwa sababu hizi vitu hatuongei kanisani, tunaibisha injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa ni umateka. Kutolewa ni umateka. Na ninaomba mchana wa leo, wewe umengojea Mungu, Mungu akukumbuke. Mungu akubadilishie jina. Uache kuitwa Miss, uitwe Mrs. Umateka wa kutolewa uvunjike. Umateka wa kukataliwa na wadada maana huna kitu. Wewe unasemaga ni handsome. Handsome has two words. Hand with something. Kama mkono wako haina kitu, you are just a good looking guy. Handsome iko mbali sana na wewe. Niseme nisiseme? Wacha kutusumbulia wasichana wetu, you know I'm handsome. You're not handsome if you have nothing. Asiongee mambo ya job tu. Hata kama hauna job, at least ukuwe ndugu na maono. Maana Mungu akupatiagi hela kwanza na kupatiaga maono. Because ukipatiwa milioni 1 na hauna maono, utatokwa na wazimu. Utakula peremende na mandazi. Yaani hauta invest. Lakini kuwa na maono, ikiingia mkononi utafanyaje? Utaitumia kwa mpango. Kwa hivyo ninapoongea juu ya wandugu kusema kwamba your hand must have something, I'm talking about a vision. Na pia utafute job. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna job lakini kuna work. Umesema? Hakuna kazi ya kuajiriwa lakini kuna shughuli ya kupigwa. Hey, kazi ikitokea anguka nayo. Ni umateka. Twende kwa kanisani na umefungwa na mume wa mtu. Ni umateka kuwa na sponsor. Unaibisha injili. Ni umateka. Fulia watu manguo. Maana huyo jamaa hakuna siku atakusave kwa profile kama profile photo yake. Ni umateka. Na Mungu anaweza kukupatia wa kwako. Tuko na wao wako. Na hata ukisubiri hata kama miaka 52, 58 tutakuoza tu. Na siku hiyo kuja church late. It's your day. Yes, ukikuja saa 8 bado tutakuunganisha tu na mumeo.
Ni umateka. Kijana hutaki kufanya kazi, unatafuta wale wamama na wadada wenye hela na wana drive, wanaitwa Ben 10. Ni umateka. Si tuweke misingi sawa? Maana kanisa lipone. Iwe 32, hutaki kufanya tafuta kazi, shughuli, unatafuta mwanamke mwenye hela, utashinda na remote kama kikaragosi. You're like a puppet. Una destroy destiny yako. Ni umateka kuwekwa na mwanamke older than you. Ni umateka. Usijali, tafuta socks. Nenda uchukue socks Gikomba. Zungusha, tutanunua, maana socks lazima zivaliwe. Haleluya. Leta hawa baba boxer watanunua. Ni umateka kufugwa na mwanamke wa rika ya mama yako. Ni umateka wewe dada kufugwa na mume wa mtu. Unaweza enjoy but later itakuharibia watoto wa vizazi, watoto katika vizazi wa vizazi vyako. Umateka ukiisha, hata kujikuna unajikuna kwa mpango. Haujikuni hivi. Hey! Unajikuna na style. Jirani yako mateka unaisha leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Ni umateka kukaa holela holela. Unatuambia I serve a big big God. Which one? Which one? Unatuambia tukuja kwa Yesu yupi? Yesu ambaye amechanganyikiwa kiasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani yako umateka leo lazima uishi. Kiitwa mahali mara ya kwanza ubirigi sana. Unawachiaga hapo ndio uitwe tena. Simama kwa miguu yako. Inua hiyo mikono mbele za Bwana, mwambie Bwana, nataka umateka wangu uishe leo. Umateka wa kukosa kazi, Mungu atakupatia shughuli ya kuchapa ndio uweze kujimudu katika maisha, katika jina la Yesu. Kama wewe ni mgonjwa utapona mchana wa leo. Kama Mungu aliniponya nikawekwa chuma tatu na leo natembea, nikakaa kwa wheelchair miezi 6, Mungu akanitoa katika umateka wa ulemavu. Mungu atakutoa kwa jina la Yesu. Makasatalabasatai. Inua ile mikono mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimekataa kukaa katika umateka kwa jina la Yesu. Nimekataa kuishi maisha ya aibu. Huu aibu ni umateka, na Mungu anamaliza huu umateka kwa jina la Yesu. Makatalabasatelelelelebakota. Oh, reketeleleleleboshatana mahande. Rikosopalababandelebaleleleboshataya. In the name of Jesus, I arrest every spirit of captivity in the name of Jesus. Nateka kila umateka mchana wa leo katika jina la Yesu. Kila umateka wa magonjwa na uteka nyara kwa jina la Yesu. Kila umateka wa kuzubana uteka nyara katika jina la Yesu. Kila umateka wa umasikini na uvunja katika jina la Yesu. Kila umateka wa kuharibu ndoa na uinukia katika jina la Yesu. Naangusha kila ngome za mashetani, kila uchawi, kila roho kuzuia watu wa Mungu kuendelea. Nateka kwa jina la Yesu. Rekatolobosataya. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila mateka wamefunga watu wa Seven Seal Church na uteka nyara kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kila roho ya kung'ang'ana na maisha, kila roho ya mateso, kila roho ya kugandamiza na kufinyilia na kuseta na kusononesha na kuteka nyara kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Makuse bahata.
In the name of Jesus, I pull down every stronghold. Kila ngome ambazo zimejiinua kinyume na mapenzi ya Mungu, kila maroho za kuseta watu wa Mungu, kila roho zimesababisha wakakosa furaha ya wokovu, kila roho ya vita ya kindoa, kila umateka, na declare expiry date in the name of Jesus Christ. Kila kugandamizwa na mapepo, kila madhabahu ambayo inazungumza kinyume cha watu wa Mungu kijijini, kila uchawi, kila ushirikina, kila pepo chafu, mashata ya bakata oh, rabashelebelelelebokota. Unafanya mambo mwanadamu hawezi kufanya, Yesu. Unabadilisha historia zetu Bwana. Oh, historia zinabadilika mchana wa leo. Unatoa huyu mama katika mateso, unatoa huyu mzee katika aibu na kung'ang'ana na madeni kwa jina la Yesu. Kila umateka wa kesi iliyo kotini inafika mwisho kwa jina la Yesu. Mashilebele fadhili zako za milele na milele. Amina. Sema asante nasi napata worship team. Nasema asante. Kila jicho limefungwa mchana wa leo na kila kichwa kimeinamishwa uweponi mwa Bwana. Unaweza kuwa uko hapa na haujaokoka. Dhambi ni umateka, maana zitakuzuilia kufurahia maisha haya, maana furaha na raha kamili iko ndani ya Yesu. Kama uko pale nyuma hujaokoka ama uliokoka ukarudi nyuma, nataka niombe na wewe popote ulipo mchana wa leo. Ni mapenzi ya Mungu, Mungu akukomboe na avunje kila hali ya umateka maishani mwako, akusababishe ufurahie maisha ya kiungu na maisha haya tunayoishi kuwa na Mungu akiwa upande wako, akupatie furaha ya maisha. Uko pale hujaokoka ama uliokoka ukarudi nyuma, inua mkono wako wa kuume mbele za Bwana popote ulipo, nitaomba na wewe kwa jina la Yesu. Lazima huu umateka wa dhambi uvunjike maishani mwako kwa jina la Yesu. Mungu akutoe kando kando ya mito ya Babeli ya dhambi na ulimwengu, akupatie sababu ya kufurahia maisha ndani ya Kristo katika jina la Yesu. Uko wapi hujaokoka? Inua mkono vizuri. Naona mkono pale nyuma, inua vizuri juu, inua vizuri juu juu juu, inua, inua kwa jina la Yesu. Mungu anakupenda, anakukusudia yaliyo mema, atakusamehe, atakupatia furaha ya wokovu. Maana ukasema kwamba ikaonekana kama ni ndoto mateka wao ulipoisha na vinywa vyao vikajawa na kicheko. Mungu atasababisha kinywa chako kijawe na kicheko tena kwa jina la Yesu. Inua mkono vizuri mbele za Bwana, na kama umeinua mkono, naomba utembee uje hapa mbele kwa jina la Yesu. Tembea, tembea, tembea. Kanisa, watie moyo kwa kupiga makofi. Tembea, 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 tembea. Zako zadumu milele na milele.
Yesu anakupenda, anataka akomeshe na asitishe huo umateka wa dhambi maishani mwako. You are a backslider. Ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma. Hakuna mtu anayejua ulirudi nyuma. Unamhitaji Yesu. Ni wa rehema nyingi mno. Atakusamehe, atakukomboa, atakupatia furaha ya maisha na amani ya moyo inayopita hekima na fahamu za wanadamu. Geukia jirani yako muulize, na wewe umeokoka kweli? Muulize. Usiseme kwa kwaya anaweza kuwa ni backslide jana. Muulize, na wewe umeokoka kweli? Ulize jirani. Unajua watu hufanya sasa ndio watu anasemaje? Anasemaje? Ameokoka. Okay. Maandiko inasema kwamba wengine tutawapokonya katika mioto ya jehanamu. Inua mikono yako mbele za Bwana uliyekuja hapa mbele. Mikono yote miwili. Play it softly. Sema Bwana Yesu. Sema na sema kutoka katika kilindi cha moyo wako. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Na kuuliza Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Nauliza Yesu, uingie ndani yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nitakupenda, nitakutumikia, nitakuishia. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunikomboa. Kuanzia leo mimi ni mali yako Yesu. Nimeokoka na kuamini. Amen. Naomba watumishi wa Bwana tuje tuwaombee. Wabariki kwa jina la Yesu. Tuliokoka kama wewe, tukasema hiyo sala ya toba bila ulivyoisema, na leo tunamwishia Yesu. Baba, ninaomba kwa sababu ya wapendwa hawa ambao wametoa maisha yao kwako Bwana. Wamesema umateka umeisha, na Bwana mateka wa dhambi umevunjika maishani mwao. Naomba wapatie furaha ya wokovu, amani ya moyo na ya nia kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wanapokutumikia na kukuishia, ukawape nguvu za kushinda majaribu katika jina la Yesu, wakapata upya wa uzima, wakaishi maisha ya ushindi, wakajawe na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, wakatembea chini ya mbingu zilizo wazi kwa jina la Yesu. Asante Bwana, maana umateka wa dhambi umevunjika maishani mwao, na watakuishia Yesu, na watatembea na wewe kwa ujasiri katika jina la Yesu. Tunawabariki mchana wa leo, tunatangaza wamebarikiwa na Bwana ako pamoja na wao kwa jina la Yesu. Tunaomba na kuamini, na sote tunasema amen. Piga makofi yako vizuri, shangilia Yesu. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba mmoja akija katika ufalme wa Mungu kunakuwa na sherehe mbinguni, si ni kweli? Hawa ni zaidi ya mmoja, ni sita. Tunaweza patia Bwana sadaka za shangwe. Haleluya. Amen and amen. Amen. Washauri watawaona baadaye, wawashauri njia za Mungu na jinsi ya kuishi maisha ya ushindi kama wazaliwa wapya katika ufalme wa Mungu. Nataka niombe na wewe, sitauliza mtu hapa maana hapata toshea. Popote uliko unasema mimi naomba Mungu, umateka wa kukosa kazi, umateka wa kutaka kuanza biashara na siwezi uvunjike, umateka wa magonjwa, sijui ni umateka gani umeidentify in your life. Kwa dakika 3 nataka popote uliko inua mikono yote mbele za Bwana, mwambie Bwana, nataka umateka uvunjike maishani mwangu. Wewe unauelewa umateka ambao unapitia, wengine ni uchawi, wengine ni kutoendelea, wengine ni magonjwa, wengine ni wakindoa, wengine ni maadui wamekuinukia kazini. Tunawakomesha mchana wa leo katika jina la Yesu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, wapendwa hawa wa kanisani wameinua mikono yao Bwana, maana kuna umateka fulani ambao umewafunga, ambao umewazuia furaha ya wokovu. Katika jina la Yesu, nakunja kile umateka Kila umateka wa kutokuwa na ujira na kazi unavunjika mchana wa leo kwa jina la Yesu. Umateka wa kukataliwa, umateka wa kisirani na mikosi na balaa na uvunja kwa jina la Yesu. Na mchana wa leo natangaza kama Yuda walivyoteka umatekani, watu hawa watateka katika umateka katika jina la Yesu. Naachilia kazi, naachilia biashara, naachilia kampuni zifunguliwe, naachilia kupandishwa vyeo, naachilia promotion, naachilia sponsorship and scholarship za watoto wetu kwa jina la Yesu. Naachilia ndoa zisimame katika jina la Yesu. Natangaza mchana wa leo kila umateka umevunjika katika jina la Yesu. Bwana, panguza huyu mama machozi, ondolea huyu baba aibu ya kutokuwa na kazi kiasi kwamba hawezi kusapoti watoto na familia. Muondolee umateka na aibu katika jina la Yesu. Natangaza mchana wa leo miujiza ya kila aina katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana watu wako na kanisa lako litaheshimika, maana umateka umevunjika katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, we pray and we believe and we say amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia jirani yako, mwambie unaona vile unavyoniona. Mwambie umateka wangu umevunjika. Mwambie mahali uliniacha jana, sio hapo utanipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maandiko yanasema kwamba waliowateka waliwaambia watu waimbie nyimbo za, tunaanza kumsifu Bwana, maana kuna nguvu katika sifa. Umateka uliosalia uvunjike katika jina la Yesu. Sijui tuimbe gani na sauti yangu imeenda. Ngoja, ngoja, ngoja. Mwambie jirani yako tunaenda kumsifu Bwana. Mwambie nitamsifu Bwana maana umateka wangu umevunjika. Wengine watoto wenu watapata wafadhili wasome without you spending a coin. Some bure. Mungu anatuma destiny helpers. Watu watakaoshika watoto wako mikono. Yaani mimi nikiwa airport naenda kuhubiri Australia, tunakutana airport. Unazindikisha watoto wakasome masters na PhD. Kuna wamama hapa tutakutana na wewe airport, mimi naenda kugonga injili, wewe unaenda China kuleta container kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana umateka umevunjika. Bia jirani yako usiniangalie hivyo. Umateka umevunjika. Hey, hey. Umateka umevunjika kwa jina la Yesu. Baba, hautadharauliwa tena. Hautalishwa na mwanamke. Mungu anakupatia job. Anakupatia one idea. Nasema ni mimi Mungu niwapea nguvu za kufanya utajiri. You don't need two ideas, you need only one. Melala hivi Mungu akupatie wazo. Yaani wewe uwe milionea.
Amen.
Wacha kusema tu ananiita devil worshiper. Unaweza devil worshiper naona kakitu. Yaani na Mungu akubariki mpaka akuite devil worshiper kwa sababu ya baraka za Mungu. Just need one idea. Only one. Maana umateka umeisha. Kwa hivyo think, tell your neighbor think. Tulipokuja kwa Yesu hatukupoteza akili. Bible says in Romans 12, our mind was renewed. Nia yetu ilifanywa upya. Tunafikiria mambo makubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na leo ukitoka hapa nje utembee kama sonko.
Yeah.
Tembee kama boss.
Amina.
Hey! Hallelujah.
Hallelujah.
Acha nikwambie kitu. Unaweza pata gari bila pesa. Sema amen.
Amina.
Maana imenifanyikia, nimepewa magari mawili bila pesa.
Amina.
Na si gari eti gari kale. Unajua kuna gari zinaitwa viberiti, si kiberiti.
Pole kama uko na Alto, zinaitwa viberiti. At least Vitz iko juu, Vitz is a very nice car. Mtu akaja akanipatia funguo ya Benz hivi. Niko kwa wheelchair. Umateka ukiisha, si lazima ununue vitu na pesa. Unamwambia Mungu nataka kitu fulani. Unakatiwa shamba na wewe si wa hiyo mbare. Unakatiwa tu shamba. Umateka ukiisha vitu vinafanyikanga. Yes. Unapewa funguo za gari, tembea na Yesu.
Amina.
Unapewa title deed free. Mark 11:24, whatsoever you desire. Yeah, ukitamani tu kitu mwambie Bwana ni hiki. Imenifanyikia mara nyingi. Sasa niko supposed kuwa US, siko US. Kwa sababu Mungu alitaka niwe pipeline. Hapa hata sio pipeline, hapa ni Imara, si ndio? Ni pipeline. Hamtaki kuwa Imara? Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nasema hivi, umateka ukivunjika unabarikiwa mpaka watu wanasema umekuwa Illuminati. Ni sawa. Maana nikasema kwamba fedha na dhahabu ni za Mungu wetu. Si za Illuminati, si za devil worshiper. Hey, na ukipewa pesa usikatae. Chukua alafu uzitahiri. Uweke covenant. Tohara ni ishara ya covenant. How do you unawekaje maagano na Mungu na pesa unapata? Because pesa, hakuna pesa za mtu ati za devil worshiper. Hakunanga. Pesa inadefiniwa like a means of exchange. Is a currency. Currency ni kitu kinapitishwa. Kama currency ya stima. Kwa hivyo huwezi shikilia pesa. Kama zilipitia kwa mwenda wazimu ama kwa muuaji, utakataa kuchukua na zilikupitishwa. I say Allah. Zikikuja kwa mkono wako toa tithe.
Yeah.
Ukitoa tithe uko safe.
Amen.
Hizo ingine kula mandazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Tupatie wimbo tumsifu Bwana. Hey!
Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona.
Tuache tuimbe ingine ile itatia mapepo wazimu wa paipu. Si ndio? Hata kwa news tukiona mko kwa news mmetamba. Si ni paipu hapa Kwale hapo kulikuwa na maneno. Sasa tutatamba kwa majina, kwa mambo mazuri. Amen.
Amen.
Mungu wa baraka. Mungu wa baraka.
Yeah. Yeah. Mungu wa baraka. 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 Mungu wa ushindi. Mungu wa neema. Mungu wa neema. Mungu wa neema.
Sana. Nataka ufungue mikono yako hivi. Fungue, kwani kuna bili utapewa. Ngoja. Jikupatie hivi. Huo ndio upendo wangu kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani umebarikiwa vya kutosha. Haina haja tuongeze chochote. Patia mwenzako high 10, mwambie nimepokea salamu. Mbele na nyuma, napatia high 10, sio high 5. High 10 mbele na nyuma. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umefunguliwa sema amina. Kama umebarikiwa sema haleluya. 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 Timbalele timba tulomba luseba na betu. Yembalele yamba tulomba luseba na betu. Timbalele tumba tulomba luseba na betu. Kele kele. Kele kele. Kele kele. Vina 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 vina. Cheza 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 cheza. Vina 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 vina. Ruka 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 ruka. Ruka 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 ruka. Ruka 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 ruka. Teremka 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 teremka. Panda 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 panda. Kele kele. Kele kele. Ye mbinguni, ye mbinguni. Ye mbinguni, ye mbinguni. Kule mbinguni tutamuona Masia. Kule mbinguni tutamuona Isaka. Kule mbinguni tutamuona Joyce. Ye mbinguni, kule mbinguni, kule mbinguni, kule mbinguni. Sha, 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 sha.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ukitoka hapa mama, ukitoka hapa usiende Kisii kama Mkisii, enda kama boss wa Yesu. Haleluya. Ukienda Mombasani, licha ya Kiswahili chao, nenda kama mfalme. Haleluya. Maana tumetolewa umateka. Bwana Yesu asifiwe. Enda uhubiri Yesu. Tangaza kama mjasiri. Haleluya. Wababa, tunaingia kwa ushindo ama ni kishindo. Haleluya. Tunaingia, tunafanya kazi ya Bwana. Jana tuliwashwa mikia. Twende tuchome ngano ya Wafilisti. Haleluya. Na leo tumetolewa kwa umateka. Moto imepanda. Hey! Haleluya. Si moto ya gas. Sasa ni stima. Ikiwa Kisii inafanya, ikiwa kwa Wakamba inafanya, stima fire. Haleluya. Karibuni kwa meza ya matoleo.